Kuna mtu kaniuliza swali kwamba nikitaka kununua kitabu nafanyeje? Hatua ni kama ambavyo tumeeleza chini ya maelezo ambayo yanaonekana chini ya video hii. Kwanza utagusa linki, kama umeiona linki ya kitabu chako itakuleta hapa, lakini kama umegusa linki ya duka zima la vitabu vya online utakuta itakuleta katika vitabu vyote kama ambavyo unaona hapa. Baada ya hapo utachagua kitabu ambacho unahitaji kununua. Kwa mfano unahitaji mazoezi ya kuimba solfa, utakuja kwenye sehemu ya buy. Ukija sehemu ya buy itakuletea hapo, utaandika jina. Baada ya hapo, kwa mfano jina langu mimi naweza nikaandika hapa Ayubu Rwegasira. Rwegasira. Baada hapo nikaandika email Ayubu Rwegasira. Baada hapo nikachagua mtandao unaotaka kulipia, labda M-Pesa. Baada ya hapo nikaja unaandika namba yako ya simu hapo unaotaka kulipia. Ukishaandika hapo watakutumia kodi. Utatumia kodi, ukiweka zile kodi hapa, uta verify na uta complete order, utafanyaje? Utalipia. Hii njia haina changamoto yoyote ile, wala hamna mtu anaweza kukuhaki kwa sababu ni mfumo salama kabisa kwa ajili ya matumizi katika nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini pia hata nchi ambazo ziko Afrika nzima, lakini hata duniani pia kuna mifumo yote ya ulipiaji. Kwa hiyo utalipia kulingana kwenye nchi ambayo upo. Ukishalipia utafungua application yako. Ukifungua kwenye application yako, hii email ambayo umetumia wakati unalipa hapa, ndio email ambayo utaitumia pia unapoingia kwenye akaunti yako. Utatumia hii email, lakini pia utatumia na password 123456. Kisha utakiona kitabu chako ambacho umekilipia. Kama utakuwa umelipia vyote, utavikuta vyote vitabu vyako pale tayari kwa ajili ya kusoma. Kama una changamoto yoyote utakuwa umeipata wakati unanunua kitabu hiki au vitabu hivi, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba 06 21 17 20 14, 06 21 17 20 14.